Yes, ebwana, mambo vipi Tanzania, Kenya, Uganda na kokote kule ulipo huko ulimwenguni. This is Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na stories zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele uibonyeze pia. Mimi ni Patrick Temba, Pari G. Ebwana, moja kwa moja story kamili iliyoniweka hapa ni kuhusiana na star muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Ali Salehe Kiba aka Alikiba. Baada ya kuweka wazi kupata mtoto wa kiume Februari 28 mwaka huu, star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ameonyesha sura ya mtoto wake huyo kwa mara ya kwanza. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameweka picha hiyo huku akiweka na ujumbe wa kumshukuru Mwenyezi Mungu akiandika alhamdulillahi pamoja na hashtag Kian ambalo liliweza likawa ndilo jina la mtoto huyo. Kian ni jina ambalo Uarabuni linatumika zaidi, na kwa mujibu wa tafsiri tofauti tofauti, Kian ina maana ya mfalme au kiongozi, huku maana nyingine ikiwa na maana ya kama ni mtawala anayetawala sehemu fulani au kundi fulani la watu. Lakini pia inasemekana kwamba Alikiba ana watoto watatu ambao aliweza kuwapata kwenye mahusiano yake ya awali. Lakini ndani ya ndoa yeye pamoja na mke wake Amina ameweza kupata mtoto mwingine ambaye anakamilisha idadi ya watoto wanne, ikiwa ni kwa upande wa Amina naye atakuwa na mtoto mmoja, huku Alikiba akiwa na watoto wanne. Sasa kufuatia posti hiyo na jina la mtoto huyo Kian limeweza kuzua mijadala tofauti tofauti, na wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti wakiongelea kuhusiana na jina la mtoto huyo wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia King Kiba. Wengi wamesema kwamba Alikiba ameweza kuchukua majina au lafudhi kutoka kwa watoto wa Diamond Platnumz, majina kama kina Nilan. Lakini yote kwa yote sisi tumeweza kumtafuta Alikiba, lakini jitihada zetu ziligonga ukuta baada ya yeye kuweza kutokupatikana katika simu yake ya mkononi. Na tutaendelea mpaka tuweze kufahamu yeye ana lipi la kusema katika hili, pamoja na comments za mashabiki pamoja na fans wake mbalimbali kuzungumzia kuhusiana na jina la mtoto wake. All in all, Limo Media sisi tunatoa pongezi za dhati kwa Alikiba, King Kiba, kwa kutuletea mfalme mwingine. Na sisi tunasema bana, tunamtakia mafanikio mema mtoto huyo, na Mungu aweze kumweka katika afya njema, aweze kukua vyema zaidi, alafu itakuwa fresh. Ebana, hilo ndilo lililojiri na mimi nikaona ni vyema na ni sahihi kuweza kukusogezea na wewe. Lakini pia wewe una lipi la kusema juu ya hili? Hebu niachie comment yako hapo chini ukiweza kumpongeza Kiba au kusema chochote kile kuhusiana na taarifa hizi. Niliyokuletea habari hizi mimi ni Patrick Temba, Pari G, Pati_Temba at Instagram, unaweza kunipata kwa ajili ya habari zaidi. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa ambaye bado huja subscribe, ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Nikushukuru kwa kutizama chaneli yetu.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.